Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naam, kama tulivyoelekeza katika darasa iliyopita, tulisoma kuhusu uvutwaji wa herufi mbalimbali na tukaona kwamba kuna herufi tatu ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuvuta herufi zingine. Tukasema kuna alif, kuna waw na kuna ya. Na kama nikukumbusha, katika darasa iliyopita tulitumia hii karatasi tukasema kwamba kuna alif, alafu kuna ya, alafu kuna hiyo wau. Na tukatoa mifano mbalimbali, tukasema kwa mfano katika alif mfano inapokuwa ni hivi, tukasema katika ya inakuwa kwa muundo huu na katika wau inakuwa kwa muundo huu. Sasa tuone mifano mbalimbali tuweze kusoma kwa pamoja. Hii video nitajitahidi iwe fupi kwa sababu ni tutafanya mifano tu, yani kwa maana tutaangalia vipi tunasoma maandishi mbalimbali yale ambayo wakati mwingine nitakuwa nachanganya kwa maana uweze kufahamu nini wapi kinatumika. Kwa hivyo kwa mfano tukianza na mfano wa kwanza, mfano wa kwanza ni kwamba tumepewa hii ni fei ambayo ina kisra, alafu na kuna ye ambayo ina sakin. Kwa hiyo hii inasomeka kama fi. Kwa hiyo unavuta. Kwa nini? Kwa sababu hapa ni ye na hapa kuna kisra, na huku tulishasema kwamba ukiwa na ye alafu na huko kuna kisra basi unaivuta. Kwa hiyo hii itasomeka kama fi, Na hii ya pili itasomeka kama bau. Bau, hapa hatuvuti. Kwa nini hatuvuti? Kwa sababu condition ya kuvuta kwenye wau, yani hali ya kuweza kuivuta wau ni kwamba endapo herufi ya nyuma yake inakuwa ina dhamma kama tulivyoandika hapa. Kwa hiyo kwa kesi hii hatuwezi kuvuta kwa sababu herufi ya nyuma yake ina fatha na tunaisoma kama vile bau. Kwa hiyo naweza nikaandika hapa ni bau, na hii tumeivuta tukasema ni fi. Kwa hiyo hiyo ya pili hatuivuti. Tukija ya tatu hii tutaivuta kwa sababu herufi ya nyuma yake ni dhamma, kwa hiyo tutasema ni bu. Kumbuka hii tuliita ni bau, hii itaitwa ni bu. Kwa hiyo hii hapa tutakuwa tunaivuta. Na hii tutaita si. Nafikiri umeelewa kwa nini? Kwa sababu kuna kisra na hii ni ye. Na hii tutaita ni liu. Liu. Liu, hatusemi li, no. Kwa nini hatusemi li? Kwa sababu hapa tumeweka wau, na hili wau iweze kuvutwa herufi ya nyuma yake inatakiwa iwe na dhamma kama tulivyosema hapa. Kwa hiyo hii itaitwa liu. Kwa mfano hapa tumesema kuna mim alafu kuna alif. Kwa hiyo kama unakumbuka tulisema kwamba ikiwa herufi ya kwanza ni fatha, kwa mfano herufi ya kwanza ikiwa ni fatha, kwa mfano ni kha alafu ikafuatwa na alif, basi tunaivuta inakuwa ni kha au wa. Kwa hiyo kwa kesi hii, kwa kuwa hii ni mimi na fatha na hapa kuna alif, basi hii tutaivuta tutasema ni ma. Hii itakuwa ni mau. Kwa hiyo unaweza kuguess hii inaenda haraka haraka kwa sababu ni kitu ambacho cha kawaida. Unachotakiwa kukumbuka tu ni kwamba kwenye principle ni kwamba endapo ni kuna ye, basi herufi ya nyuma yake lazima iwe ni kisra ili iweze kuivuta, na kama ni alif basi herufi ya nyuma yake lazima iwe ni fatha ili iweze kuvutwa, na kama ni wau basi herufi ya nyuma yake lazima iwe ni dhamma ili iweze kuvutwa. Kwa hiyo kwa kesi kama hii tutaita ni mai. Ni mai. Tukiendelea katika mfano wa hapa juu, hii tutaita ni i. Kwa hiyo utaivuta itakuwa ni i kwa sababu hii ni alif, na hii itakuwa ni au. Itakuwa ni au. Na hapa kama umenotice ni kwamba sijaweka irabu, nimeweka tu ye, na hapa nimeweka tu wau bila kuweka sakin, yani sijaweka sakin kwa juu. Kwa hivyo kama haikuwekwa sakin kwa juu, maana yake ni kwamba ikiwekwa ni sawa sawa na kutowekwa, yani sawa sawa, yani isipowekwa sakin, ukiona imekaa wau kama wau, basi ujue automatically ni kwamba hii inakuwa ina sakin kwa juu, inakuwa na sakin kwa juu. Kwa hiyo utakuwa unaivuta. Kwa hiyo kuna wakati utaona imeandikwa na sakin, kuna wakati unaweza ukaona imeachwa tu empty, haijaandikwa chochote, lakini hii maana yake ni sawa sawa na hii. Kwa hiyo kuandika wau peke yake ni sawa sawa na kuandika wau alafu naweka sakin. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa kesi hii nitasema ni u, nitakuwa naivuta u. Kwa kesi hii nitasema ni sa. Kwa kesi hii sasa nimeongeza herufi hapa. Sasa hivi zimekuwa herufi tatu. Kwa hiyo hii tutaita ni jaula, jaula. Kwa hiyo itakuwa ni jaula, jaula. Na hii itakuwa ni jula. Kwa hiyo itakuwa ni jula. Utaona tofauti yake. Tofauti ni kwamba hapa kuna wau, na ili jim niweze kuivuta lazima nyuma yake iwe ni Kwa kuwa kuna wau, ili iweze kuvutwa lazima iwe ni dhamma kama ilivyokuwa hapa, na ndio maana hapa tumevuta tumeita ni jula, jula. Kama hii isingekuwepo, kama hii wau isingekuwepo hapa, tungesema tu ni jula, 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 lakini kwa sababu kuna wau basi nasema ni jula, jula. Nafikiri utaweza kuona tofauti. Na kwa mfano kwa kesi hii ya mwisho tumeandika hapa ni sami, na hapa kuna ye, kwa hiyo unavuta unasema ni samiun, samiun. Kwa hiyo nitaandika ni sami, samiun. Hii ni un, ni ain, ain sio a. Kuna tofauti katika utamkaji kati ya alif, hii itakuwa ni a, ni a, halafu hii inaitwa a. Katika utamkaji ni tofauti, hii inaitwa ni a. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile a, lakini naweka kialama kwa nyuma hapa, kwa maana ni a alafu naweka kialama hivi kuashiria kwamba hii sio a ya kawaida, ni a. Kwa hiyo kwa mfano hii ni samiun, samiun, ain, ain, ain. Kwa hivyo hii ni mifano michache, na kuna mifano mingine hapa kwa nyuma, labda tuimalizie hii alafu tuendelee na topic nyingine, kwa sababu tumeizungumza sana hii, tumeizungumza kwa kirefu hii topic ya kuvuta hizi herufi. Kwa hiyo unaweza kusoma haya maneno mbalimbali. Kwa mfano hii tumeandika hapa ni rahmanu, rahmanu, rahmanu. Na kama hapa mwishoni nikiweka hivi, kwa maana nimeweka sasa hivi imekuwa ni dhummatain. Unakumbuka zile fathatain, kisratain, dhummatain. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni dhummatain, ambazo tulikuwa tumesoma katika darasa kama ya tatu nafikiri tuliita ni tanwin. Kwa hiyo ni hii hapa. Sasa hivi badala ya kuwa rahmanu itakuwa ni rahmanun, rahmanun. Kwa kesi hii tunaita rahimun, rahimun. Kwa mfano hii tutaita salamun, salamun. Na hapa tutasema ni azizun, azizun. Nafikiri unanielewa. Kwa mfano hapa tutasoma ni khaliqu, khaliqu. Kwa mfano hapa itakuwa ni bariu, bariu. Na kwa mfano hii kesi ya chini kabisa, huko chini kabisa tunasema ni hafidhu, hafidhu. Na ukiangalia hii na hii zinafanana, tofauti ni kwamba hapa nimeunganisha herufi na hapa nimeandika moja moja. Na hii ni topic ambayo nitakuja kuwafundisha baadaye. Yani kwenye Kiarabu unaweza kuandika moja moja au kaandika kwa kuunganisha. Na kwa sababu sasa hivi bado tupo kwenye introduction, ndio maana tunaandika herufi moja moja, lakini nitawafundisha herufi zipi zinaunganishwa na vipi zinaunganika. Kwa hiyo kwa mfano hii na hii ni sawa sawa. Usomaji wa hii itakuwa ni hafidhu na hii pia itakuwa ni hafidhu. Kwa hiyo ukiangalia vizuri utaona kwamba he na alif, hii he na alif zimeunganishwa, umepata kitu kama hiki. Alafu hii fe na dhadi ameziunganisha akapata kitu kama hiki. Kwa hiyo darasa hii ilikuwa ni mifano mbalimbali ya namna ya kusoma hizi tanwin. No, hizi nini tunaita uvutaji wa herufi mbalimbali. Kwa hiyo kusummarize, au kwa kifupi tu ni kwamba kwa kusummarize tulichokizungumza, tumesema kwamba uvutaji wa herufi unaangaliwa na herufi, unaangaliwa na unategemea na herufi tatu ambazo ni alif, ye na wau. Alif itavutwa endapo herufi ya nyuma yake inakuwa na fatha, na ye itavutwa endapo herufi ya nyuma yake inakuwa na kisra, na wau itavutwa endapo herufi ya nyuma yake inakuwa na dhamma. Na baada ya hapa tutasoma katika darasa itakayofuata kuhusu hii kitu tunaita madda, yani uvutaji wa herufi kwa kutumia madda. Kwa hiyo kwa darasa hii niishia hapa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.